Bana, leo hii tunaanzia na bwana mkubwa Mahir. Mahir bana amepata kuandaa eneo fulani vikali sana kwa ajili ya bidada Asia afike hapo aweze kumwelezea hisia zake kwamba anampenda, ila imani yake Mahir inasema kwamba hivi Asiye bado ataendelea kusema kwamba hampendi, anamchukulia tu kama msafiri mwenza. Kweli bana, Asiye akapata kufika pale. Asiye kufika akapaelewa yale mazingira, akamuuliza Mahir, hicho kigari umetolea wapi? Mahir akaanza kumwelezea kihistoria fupi kuhusiana na hicho kigari, akamwambia kwamba hivi hicho kigari alinunuliwa na babake kwa ajili tu ya mambo ya kisafari. Siku moja akati yuko shule alipata kumpenda binti moja. Ule binti akamtuma mshikaji wake aende akamfanyie mpango. Ule binti kweli akafika akakutana na Mahir, hasa akashindwa kumwambia anampenda. Kwa hiyo akaamua kukiweka hicho kigari pembeni. Sasa hivi ameamua kukitoa tena upya baada ya kuona amepata anayestahili kusafiri naye katika safari yake, akimaanisha kwamba Asia. Akaanza kumpa voko Asia, Asia nakupenda Asia, wewe ndio kila kitu kwangu Asia, mimi nimekuelewa toka siku ya kwanza Asia, yeye Asia, Asia yeye. Sasa Asia majibu yake sasa, Mahir yeye, mimi nakuchukulia tu kama msafiri mwenza, mimi sina hisia zote na wewe. Ah, Mahir akasema fresh, kama ni vipi basi tuendelee na mada mengine. Akaendelea mada zingine, ila mwisho wa siku bana Mahir akaambiwa hivi, kwani umekasirika? Akamwambia hapana, mimi sijakasirika, ila tu na wasiwasi na watoto wako tu unaweza ukaenda. Bidada voona, hapa nimeshafukuza chap chap hivi. Bidada hata kutaka maneno mengi, akajichukua zake huyo akaondoka, akimwacha bwana mkubwa Mahir akiwa mtu mwenye mawazo mawazo kweli kweli. Bidada hakugeuka nyuma, yeye ni iende mbele kama Injili. Sasa bwana mkubwa akarudi zake kwenye kiti na kuanza sasa kuyatafakari maisha, kwa sababu ametongoza, ameachwa solemba. Bwana mkubwa sasa akaanza kuunganisha matukio ya zamani, jinsi alivyokuwa anajibebisha kwa bidada Asiye, anamuimbia voko. Bwana mkubwa machozi anatiririka tiririka, anamchekesha Asiye. Bwana mkubwa machozi anatiririka siku ya kwanza alivyokutana na yeye na watoto wake. Bwana mkubwa hapo nazidi kuchanganyikiwa, machozi bubujika. Siku zile alivyoenda out na bidada Asiye, bidada bado anamkatani, bado anamkatalia. Bwana mkubwa siku zile alivyombembeleza, yani bwana mkubwa machozi ni kutiririka tiririka naye hadi siku ya harusi bado bwana mkubwa Mahir anashindwa kuamini kwamba ameachwa, ametongoza, ameachwa. Mwisho wa siku akabidi afike zake maeneo ya baa ili apate ulabu, apunguze mawazo. Sasa kati anapata ulabu bana, akatumia message na bidada Zuhal. Sasa Zuhal akamtumia message bwana mkubwa Mahir kwamba unawezaje kulala bila hata kukuambia usiku mwema? Naye Mahir akaanza kumtumia vipicha kwamba anaonyesha kwamba anapunguza mawazo. Bidada akajua ni sehemu gani Mahir alipo, kwa akamwambia hivi, njoo chumba namba 304. Bwana mkubwa ambaye chumba namba 304 hakutaka kuongea sana, akamwambia waiter, niletee chupa nzima ya pombe niende nao juu nikaselebuke. Bidada Zuhal akaanza kujisetiseti vizuri, vinyonyo vikae vizuri, kishepu kionekane. Akabidi bwana mkubwa kufika paka pale, anataka kuondoka tu, bidada Zuhal akamkamata akamwingiza mpaka ndani, anambia usibadilishe mawazo mpenzi, njoo. Akakaa kwenye kochi. Sasa kwenye kochi pale, bwana mkubwa anaongeleshwa, yeye anasikia nyenze nyenze nze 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 nze. Sasa mwisho wa siku anambia bidada Zuhal akamwambia hivi, tuongelee basi kuhusu Asiye na mwanae. Akamwambia hapana, nataka kuongelea kuhusu wewe, eh? Unajua wewe ni mrembo Zuhal, eh? Kwani sijakuona muda wote mpaka chini. Mimi sina cha kusema.